Eti wanatozwa leseni ya mtumbwi, leseni ya mtumbwi Kule Rorya 120,000, Ukerewe 80,000, Bugogwa shingapi? Maeneo haya shingapi? 100,000. Mtumbwi. Huyu mtu ana mzunguko wa uchumi wa namna gani? Tunaiambia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kama baadhi ya maeneo yanapewa huruma ya kodi, msamaha wa kodi, wazalishaji wadogo kama wavuvi wanaotumia mitumbwi, ushuru uondolewe au upunguzwe. Sisi tunaamini kwa uchumi wa mvuvi kwa mwaka leseni ilipaswa kuwa 20,000. Ndio msimamo wetu ACT Wazalendo. Shilingi ngapi? Inatosha kabisa, 20,000 tano inatosha kabisa. Kwa hiyo msimamo wetu ni kwamba serikali iwatazame wavuvi. Suala la nyavu lazima tujiulize, wavuvi hawana viwanda vya nyavu. Nyavu zinatengenezwa za nje zinaingia nchini, zinazotengenezwa zinatengenezwa viwandani. Serikali haizizuii bandarini, serikali haizizuii viwandani, halafu zinaachwa zinakuja mpaka hapa, halafu umeshazichukua mvuvi, ndio unaambiwa wana uvuvi haramu, hizi nyavu zako sijui milimita 10 milimita ngapi. Serikali ikomae na wazalishaji, sio kuwasumbua wavuvi. Huo ndio msimamo wa ACT Wazalendo, na tunataka serikali iwatazame wavuvi na wakulima kwa mikopo. Ndugu zangu wa Bugogwa, serikali imeweka sera kwamba mapato ya halmashauri 10% yatumike kama mikopo kwa makundi matatu: watu wenye ulemavu, vijana na akina mama. Hiyo ni sera ya serikali. Lakini nimezungumza na watu wa Bugogwa na watu wa Ilemela kwa ujumla wake, kwa sababu tumekuwa na vikao vingi leo. Nawauliza mama zangu, nawauliza na vijana, nawauliza wajasiriamali, nawauliza bodaboda, mikopo hii ya 10% ya mapato ya halmashauri mnaipata? Kila ninayemuuliza anasema hawaipati. Na bila shaka mnajiuliza, kama ukimtazama jirani yako ni mfanyabiashara ndogo ndogo, hapati mikopo, mikopo inaenda wapi? Majibu yake anayo bwana mmoja, na mimi nitayasema leo. Mwenye majibu hayo ni bwana mmoja, anaitwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, kifupi chake CAG. Yeye huwa anakagua hesabu za serikali kila mwaka, na kwa mwaka wa fedha uliopita, mwaka 2023 2024, CAG anasema fedha za mikopo ambazo zingepaswa kutolewa kwa wavuvi, kwa bodaboda, kwa wamachinga, kwa mamalishe, zinaliwa na wajanja wachache, ikiwemo hapa Ilemela. Haya siyo maneno yangu, CAG anasema kwa mwaka wa fedha uliopita peke yake zaidi ya shilingi milioni 374 za mikopo ya kusaidia vijana, za kusaidia wavuvi, za kusaidia wakulima katika halmashauri ya Ilemela peke yake zimepigwa na wajanja wachache, na wakusema hayupo. Na wanapigaje hela? Wanawakusanya vijana wa CCM, wanaunda vikundi hewa, watu hawana sifa za ujasiriamali ndio wanapewa mikopo, inaliwa. Madiwani wanaunda vikundi hewa, wakurugenzi wanaunda vikundi hewa. Fedha za mikopo zinaliwa na wajanja wachache. Ili fedha hizo zisiliwe, kazi ni moja tu, ni lazima tuseme ukweli bila kuogopa kukamatwa, bila kuogopa kufungwa. Kama mimi nasema leo kwamba halmashauri Ilemela wanakula fedha za mikopo, unadhani kesho watakula kwa raha? Si unajua wizi wao unafanya nini? Unatambulika. Na tunapaswa kuendelea kupaza sauti, tusikate tamaa, tusichoke. Mapambano yanapaswa kuendelea, hakuna kulala mpaka kieleweke.